Kulikuwa na kizaazaa mjini Kapsabet baada ya askari wa kaunti wa mji huo kufunga na kuzuia malori yaliyokuwa yakisafirisha mbolea ya wakulima hadi kiwanda cha Chebut. Madereva wa malori hayo walighadhabishwa na hatua ya askari hao licha ya kulipia ada ya kuegesha magari. Askari wa kaunti waliendelea kuzuia malori yao kwa zaidi ya saa 4. Wakizungumza mjini Kapsabet, madereva hao walitaka uongozi wa kaunti kuhakikisha kuwa wateja na wakazi wanapata huduma pasipo na kuhangaishwa na yeyote. Askari hao hata hivyo walifungulia malori hayo baada ya wanahabari kuangazia suala hilo.
Kutoka Nairobi kuleta mbolea hapo Chebut. Tumefikisha fertilizer hapo. Baada ya kufika, tulifika usiku, tumelala, asubuhi kuamkia ni Kanjo walikuja kutufungia magari. Imagine magari zina transport fertilizer wakulima kutoka Nairobi mpaka hadi Chebut. Alafu Kanjo walikuja kutuharasi na kufunga magari. Na gari nne ambayo mnaziona hapo ni gari nne. Tumelipa kila gari shilingi 1200. 4800 tumelipa ya Kanjo kwenye parking, na gari inabeba msaada ya wakulima. So tunataka serikali waangalie hii mambo iko namna gani.
Tukauliza mbona mnafunga gari na hii vitu ni ya parastatal. Akatuambia hatujui. Hata ukujua. Muende pale taka muende. Hata mtampikia nani? Unaona?